Ni siku mingi.
Eh, na si mmepotea.
Ah, si tuko. Kuna kitu imenisumbua jana, nimeota juzi. Wakati unashika mimba, una behave, una reacting aje actually? Una reacting aje?
Eh, mambo ya mimba wachana nayo. Mi kwanza yangu. We, siku za kwanza unatapika, unasitoe matumbo, sijui usikii nini, sijui hutaki kusikia harufu ya nini, hutaki kusikia harufu ya nyama.
Lakini sasa hiyo si mtu isi anapupuko ndani na kususu huko kwa tumbo, si anasusu anasusu wapi?
Bete hiyo mafia uendanga wapi?
Ah, mi sijui sasa si yako kwa tumbo, mi ndajuaje mali naenda?
Si huo akipupu hivi ama nyambe si unasikianga? Au unasikia akiwa na nyamba
Hiyo unasikianga?
Sijawahi sikia. Sasa kiuko ndani nini utasikia? Hakuna shimo yenye utasikizia.
Si tumbo, okay, tumbo wakati unavenchagara.
Lakini si tanda ile si una
Venjagara ni nini sasa?
Si ile ukikula unasikia kuvenchagara.
ile hewa inatoka kwa tumbo ile.
Eh, ukivenchagara.
Na si inatokanga wakati mtu ameshiba, si ati mtoto akipupuu.
Sasa na mtoto si bado itakuwa kwa tumbo tu. Si hiyo reaction ina
Sasa mimi si daktari ndajuaje?
so okay. Ya, ni mwezi wa kwanza unafanyanga hivyo. Unasikia kutapika hizo na ukifika wa pili wa tatu.
Sasa wewe ukifika wa pili wa tatu, si unasikia tu tumbo inaanza tu kujaa, unaanza tu kusikia uzito.
Sasa tuchukue ni wewe
Sasa ngoja,
Na namba sasa mbona mnaniuliza? Si mnge at least mjifanye.
kuna kitu nilikuwa nataka nichangie hapo. Unasumbuanga bwana yako?
Eh, si lazima.
Eh, wewe buda. Mimi ningekuwa mke.
Ungefanya?
Aki bwanangu angehama hiyo kwa hiyo nyumba.
Unaanza kuombaga mapotima.
Wacha. Mimi nitakuwa na mimba ya mwezi mmoja ningekuwa mwanamke. Namwambia aki sasa namuita dadi.
Ale
Aki dadi nasikia mtoto ananiambia anataka umbaie poti.
kupupu na
Ati mtoto anataka poti. Ati alafu ananiuliza, ati mtoto wa mwezi mmoja anataka poti.
na pambas.
Yeye ndiye anataka na hawezi.
Pampers mtoto mwenye ako kwa tumbo.
Na hawezi na wacha nikwambie hivi.
Huyo ataomba mpaka pambas, nimeona.
Eh?
Kwamba aki kwanza nipate hiyo bwanangu alikuwa ananisumbua kama sina mimba.
Pampers mtoto mwenye ako kwa tumbo. Utaekea wapi?
Nitamsumbua. Namwambia mtoto si mtoto anataka kula kokoto.
Eh?
Kokoto hiyo ya kuchanga nyumba ile ya kuchanga nyumba.
Alete na lori.
Namwamusha hata saa 7 usiku. Alafu nakaa hivi namwambia nimesikia kunusa mavi ya nyanyangu, enda ushago niletee mavi yake.
Ana alafu unaanza kumwambia kununua maziwa, ukikunywa na mtoto anakunywa maziwa.
Eh, nakwambia mimi bibi yangu yani bwanangu atatoka hapo.
Eti hapo amenyonya.
Mimi ati nikuwe mke.
Atatoroka usiku wa manane.
Tafika hata usiku.
Sasa nyinyi mnafikiria ni kupenda kwa mtu hizo vitu zote zinafanyika?
Sinafika hata saa 8 namwambia mtoto amesema hataki kukuona.
Ama unafikiria kubeba mimba ni kitu rahisi venye mnasema?
Namfukuza hapo kama alikuwa amenifukuzanga. Eh? Hiyo siku naamka na nasema mtoto hataki kukuona, naleta shida.
Lakini wanawake
Juu hawezi nipiga nikiwa na mimba.
enyewe wanawake wako na shida sababu wanapepa hii miezi yote, mtoto akimsumbua, wewe unaenda kuenjoy kunywa kinywaji huko, unakuja nitaka kumpiga.
Si ndio sasa nakwambia nipate bwana yangu kama ningekuwa mke ananifanyia hivyo nikiwa na mimba na hata yeye nitamrefenjia. Nitamfukuza hata yeye ni mtoto hataki kukuona anasema ufike kweli.
Umuombe poti, umuombe pambas, alafu masi
Mwenye hajazaliwa afanye ufanyie, unataka kukunia kwa poti.
Eh. Hata kwa hivyo hiyo ni mwezi moja. Wacha mtoto afike miezi 4 sasa.
Unataka kukunia kwa poti.
Mtoto anasema anataka kunyolewa. Mtoto anataka kunyolewa. Anasema tumbo anataka kunyolewa. Twende nipeko, tunafika kwa kinyozi.
hiyo ni miezi 4.
Eh, naambia ule daktari anagurumisha hiyo mashini yao.
Hai.
Anadung, inalia, analia, analia, ametosheka, twende kwa nyumba.
Huyu atapanda haki
Nitamwambia vitu. Mtoto anasema nyamba anataka kunusha hiyo.
atapanda ndege hata kama haiko.
Labda watoto wa Kisii, labda watoto wa huko Kisii huko Embarambamba ndo wanaweza fanya hivyo.
Hai, wata mbarambamba.
Sasa wameanza kutuingililia.
Eh.
Sasa huyu mtu ameanza kuingilia Wakisii.
Wata huyo mtu naye ndiye anafanyanga vitu vingine hatuonangi Kenya hii.
Si nyinyi ndio nasikianga mnagurumishanga. Si nyinyi ndio mnafanyanga, nasikianga mnafanyanga mpaka watoto wanaguruma kwa tumbo hata kabla hawajazaliwa.
Ah.
Ati si nyinyi ndio mnafanyanga watoto wanazaliwa na meno.
Si ni kichwa ngumu kama papa. Si ni kichwa ngumu kama papa yao. Unajua mtoto akiwa kichwa ngumu kama papa yao, anaanza kulia hata anaanza kulia kwa tumbo huko. Kisirani kama papa yao.
Baba yake.
Hivyo.
Mwerevu kama mama yake.
Ai, sijui hapo.
Fanya hivi, mmeanza kuniuti. Eh? Mmeanza kuniuti.
Unatafuta
Eh? Oh. Kwa nafikia niko na nini?
Sasa hiyo kitu eh?
risasi. Tunaona watoto wenye watoto wanatokanga vichwa ngumu kama baba zao.
Ah. Sasa mimi ni kichwa. Umeiona tumeishi na wewe ukaona mimi ni kichwa.
Si Mtu tu anaangalianga tu venye
Wale wanakaanga Farao. Wale wanakaanga Farao wanamea meno 38.
kabla wajazaliwa.
Kwanza
Wanatoka kama wanajua kuongea.
sasa najua
Story ndio hiyo, wanachapa kama Yesu. Wanachapia wazee wakubwa.
fanya hivi, eh? Fanya hivi. Fanya hivi. Kila mtu aende kwao, eh?
Ndio hiyo story.
Eh.
Sasa tumekuja. Na yeye ndio ameleta hiyo story.
Sasa tumekuudi na wewe ndio umeleta story.
Hapana kuangiria watu ati vichwa ngumu, vichwa wani.
Si ndio watoto ni vichwa ngumu kama baba yao? Kwani inakuanga aje?
Ah, wacha tuende hiyo story tu tutamalizia January.
Haya sawa, muende kabisa, msiwahi nitafuta tena.
Wewe kaa hapo nyamba hapo.
Sasa
Msiwahi nitafuta. Ah, kwanza hata wewe hata wewe hufai hata kukaa hapa.
unaona? Huyu mtu ni kichwa ngumu kama Farao, sinakwambianga.
Hata nafaa sulubishwe.
Ah, tuambie story hii anauliza.
Mimi hata sasa hata nishaboeka na hizo story zenu. Msiwahi nitafuta tena. Hata mimi nimeenda.
Sio setu, ni yeye amelete.
Ah ah, mimi nimeenda.
Wacha tuende setu. Aja.